Amani itaendelea kudumu katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na visiwani hapa mambo yatakuwa mazuri inshallah.
Labda unaposema visiwani mambo yatakuwa mazuri, unakusudia nini?
Nakusudia kwanza kutakuwa na utulivu na salama, na watu naamini watapokea matokeo vyovyote vile yatakapokuja.
Mheshimiwa, unaizungumziaje ile kauli kwamba watu walinde kura?
Watu wa kulinda kura wapo, wako katika vyumba kule, wale ndio wanaolinda kura, au wengine wote wanataka kufanya fujo tu. Wanatakiwa kulinda kura wale wanaosimamia kuhesabu, wanaosimamia watu wanaokwenda kura zote zinazopigwa, hao ndio wanaolinda kura, wengineo hatuwatambui
Kwa hiyo unawaambia wananchi baada ya kupiga kura waende nyumbani wakapumzike.
kabisa. Waende nyumbani wakafanya mambo yao ya kawaida. Kama wanahisi kuna jambo lolote wamelisahau kulifanya, labda katika mashamba yao, katika nyumbani mwao, wayafanye. Leo siku ya Jumapili ya kupumzika, ni siku ya kufanya mambo chungu nzima ambayo kwa kawaida huwa wanafanya, na waendelee tu. Hii ni siku moja tu inatumika kwa ajili ya uchaguzi, hapana siku nyingine zitakuwa na shughuli zake kama za kawaida tu.
Labda kwa mtaraji wako umesema mshindi ajulikana, labda mtaraji wako unafikiri nani atashinda?
Unaniuliza hilo swali au nalo jibu mwenyewe? Jibu ni dhahiri, na naamini mshindi utakuwa ni sisi tutakuwepo hapa.
Mheshimiwa, utofauti uko wapi sasa katika chaguzi zilizopita 2010 na 2015?
Tofauti moja kubwa ni kuwa safari inaonekana kama watu wamechangamka zaidi. Ukizunguka katika sehemu mbalimbali unakuta watu wamehamasika vizuri zaidi, lakini vile vile kuna tofauti moja kubwa ambayo haikutokea, ilikuwa haikuwepo katika miaka ya nyuma. Ya kwanza, kuna muungano wa vyama vya siasa. Opposition imejiunga pamoja. Kwa hivyo kuna tofauti hiyo ambayo zamani kwa kila kutitiri wa vyama vingi zaidi katika nini kupiga kura. Kwa hivyo hilo ni moja katika tofauti kubwa ambayo imejitokeza mwaka huu.
Mheshimiwa, ingawa kura ni siri, wewe umempigia nani?
Huo umepiga nani?
Mimi bado sijapiga kura.
Utapopigia utaniambia.
Asante mheshimiwa.
Asante.
Wewe usiingilie mheshimiwa, sawa?
Naam, huyo ni makamu wa rais anayemaliza muda wake, Dr. Mohamed.